Tunaenda mbali, kama vile Sharidi amesema, tunaenda mbali. Haleluya! Hatuzimiki katika jina la Yesu. Hata shetani afanye namna gani, we are pressing on in Jesus name. Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo ushirikiane pamoja nao, tunasonga mbele. Kuna siku mtaona watu wamejaa hapa mpaka hii katikati. Mwathani arogocwo. Tuwe tumeweka viti, watajaa hapa. Kanisa huwa inaenda na seasons. Bwana apewe sifa. Kanisa huwa inaenda na seasons, na lazima tuelewe majira. Bwana atukuzwe. Na ukielewa majira hautavunjika moyo. Bwana apewe sifa. Hautavunjika moyo, lakini Bwana atusaidie, atuneemeshe katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Situamini dakika moja tuombe. Baba, kwa jina la Kristo Yesu, nashukuru kwa sababu nimesimama mbele za watu wako siku ya leo ili niweze kuleta neno lako. Nitumie kama chombo chako, niwe baraka kwa watu wako, wale wako kanisani na wale wanatazama online, katika jina la Kristo Yesu. Utubariki Bwana na utuinue. Na lile neno Baba nitanena, wacha liingie ndani ya mioyo ya watu wako, liwasaidie na litende kazi. Na tunakataa shetani wa kuiba neno ndani ya mioyo ya watu wako katika jina la Yesu. Naomba hili neno lako Baba litafurahisha watu wako Mfalme, katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen. Ambia mwenzako umebarikiwa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Siku ya Sunday kuna ujumbe nilikuwa ninaongea mahali hapa, na ule ujumbe ulikuwa unasema partnership in the gospel. Bwana apewe sifa. Partnership in the gospel. Haleluya. Na hiyo ndio tutaongea siku ya leo katika jina la Yesu. Kushirikiana katika huduma. Bwana apewe sifa. Na Joyce, sijui kama umeweka on, sijui kama inafanya ama haifanyi. Bwana atukuzwe. Haleluya. Ndio niweze lakini iko sawa. Iko sawa. Bwana apewe sifa. Nasema hivi, siku ya Sunday nilikuwa ninaongea habari ya kushirikiana na mchungaji katika huduma. Bwana apewe sifa. In the gospel. Head ama title ilikuwa inasema partnership in the gospel. So leo naongea part 2 ya ile niliongea siku ya Sunday. Bwana ni arogoso. Na kuna watu wengi hawakuweko siku ya Sunday, but pengine waliisikia online. Hallelujah. But today naendelea na hiyo topic part 2 tuweze kuelewa katika jina la Yesu. Neno ambalo lilikuwa linatuongoza katika hii ujumbe ilikuwa Philippians chapter 1 and verse 5. Bwana apewe sifa. Philippians chapter 1 and verse 5. Na kuna kitu Mungu alikuwa ananinenea wiki hii ya kwamba tuwe watu wa kusikia neno na kutenda. Haleluya. Yaani unasikia neno, unasikia ujumbe, alafu unachukua hatua ya kufanya kama vile neno limesema. Bwana apewe sifa. Ndio maandiko huwa inasema ya kwamba tusiwe watu wa kusikia tu, lakini tuwe watu wa kutenda kama vile neno la Mungu linavyosema. So ukisikia neno na ukose kuchukua hatua na kutenda vile linasema, hiyo inakuwaga dhambi mbele za Mungu. Bwana wetu iwe sana, kwa sababu umesikia Mungu kile anagojea ni uchukue hatua, na ukichukua hatua Mungu ataingilia maisha yako, ataingilia kile unataka katika maisha yako. Bwana wetu apewe sifa. So lile neno lituongoza Philippians chapter 1 and verse 5 ilisema hivi: kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili. Tulione ya kwamba ni vizuri mshirika, haleluya, na mchungaji washirikiane katika kueneza Injili ya Bwana. Na nikawaambia ya kwamba kuna kitu uko naye na mimi sina, na kuna kitu niko naye nawe sina, but when we Worker. The Bible speaks about workers in the kingdom of God. Tuliona ya kwamba kila mtu katika nyumba la Bwana ni mfanyikazi pamoja na Mungu. So everybody is a worker katika nyumba la Bwana. Bwana ni roho. Na hiyo kazi unafanya katika nyumba la Bwana, unasaidiana na mchungaji kueneza injili ya Bwana. Bwana ni roho. Bwana apewe sifa. Na tukasema ya kwamba hakuna mtu ameitwa katika nyumba la Bwana akalie kiti. Haleluya! Lazima kuwe kuna kitu unafanya katika hii nyumba ya Bwana. Bwana atukuzwe. Dada yetu ambaye ametuhubiria hapa asubuhi Bible study, huwa anakuja hapa every Monday jioni, anaosha hii kanisa. Bwana atukuzwe. Mimi siwezi kuja na kuosha, lakini mkikataa ninaweza osha. Bwana atukuzwe, ili kazi ya Bwana iendelee. Hiyo kazi anafanya, tunashirikiana katika injili hii. Mwingine hapa anaomba, mwingine hapa anajitolea vitu zake. Bwana apewe sifa. Mwingine anasapoti mchungaji. Hiyo kazi yote, kila mtu lazima hapa. Bwana ni roho. Lazima kila mtu mahali hapa awe mfanyikazi. Lazima uangalie ni nini unafanyaga katika nyumba la Bwana. Enda ukuje hapa ulimie hii maua iko huko. Bwana apewe sifa. Yaani Mungu akiwa mbinguni aone ya kwamba kuna ushirikiano katika kueneza injili ya Bwana. Bwana, unajua ukikuja hapa hata ulime huku nje. Bwana ni roho. Hata kukiingia mgeni hapa atasema ya kwamba na hii kanisa inakuwaka safi. Nani amefanya iitwe ni safi? Ni mchungaji. Bwana apewe sifa. Si wewe ulikuja. So mwingine huko nje akasema ya kwamba na kweli ile kanisa inakuwaka safi. Bwana ni roho. Wacheni niwaambie, tukiweka nyumba la Mungu na uchafu. Amen. Nyumba ya Mungu ikiwekwa na uchafu, iachiliwe iwekwe na uchafu, nini huwa kinafanyika? Watu wanagojeka. Bwana apewe sifa. Amen. Alafu shetani anapata nafasi. Jaribu kuweka kwako kukiwa na uchafu. Bwana wetu iwe sana. Uone ya kwamba nini utaanza kuona huko kwa nyumba. Utaanza kuona vitu zingine. Shetani atatembea huko. Hata zile ndoto utakuwa nazo katika hiyo nyumba, kwa maana imejaa uchafu, lazima zitakuwa mbaya. Bwana ni roho. Cleanliness is the secondary to Bwana ni roho. Na kama kuna mtu anapenda usafi ni Mungu. Haleluya. Tunajua kuna watu zamani walikuwa wanasema ya kwamba hata kuoga hawaogi, wanaingia kanisani hata nguo zikiwa chafu, hata wakiwa hawajaoga wanaingia. Then ukiinua mikono yako mbele za Bwana ama msifu, Baba ni roho, ile harufu huwa inatoka, inatoka harufu mbaya. Mungu apendezwi na hiyo. Bwana ni roho. Unaona hii harufu tunatoanga wakati tunasifu Bwana, unaona kila mtu anatoa jasho hivi. Hiyo harufu ndio tuna, na niliwaambia hapa siku nyingine, ndio tunawekaga maua katika nyumba la Bwana kwa madhabahu, ndio ikunywe hiyo harufu, kwa maana hiyo harufu ikifikia Bwana haikuwagi nzuri. Bwana ni roho. Mungu hapendi uchafu, anapenda usafi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ukifanya nyumba ya Bwana iwe safi, hata nikiingia hapa nipate hii nyumba ni safi, nitasema yule alifanya hivi, ameshirikiana nami katika kueneza Injili na abarikiwe. Bwana ni roho. Ukikuja hapa upake viti na uone kuna vitu hazijakaa vizuri, Bwana apewe sifa, na utengeneze, unasaidia Mungu, unafanya kazi na Mungu. Bwana ni roho. So hawa Wafilipi walishirikiana na Paulo kueneza Injili ya Bwana tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Sitaki kurudia ile maneno yote tuliongea siku ya Sunday, but today I'm going to speak about some points. Bwana ni roho. Some points ambazo zitatusaidia tuone kwa nini tushirikiane katika kueneza Injili ya Bwana. Bwana ni roho. Na pesa. Ambia mwenzako wewe ni mfanyikazi. Mwambie Lazima kuwe kuna kitu unafanya katika nyumba la Bwana. Amen. Aidha ni kuomba, aidha ni kusifu, aidha ni kuosha, aidha ni kulima huku, aidha ni kupangusa huku, aidha ni kupaka hapa, aidha ni nini. Hiyo kazi yote unafanyaga katika nyumba la Bwana, wewe unafanya kazi na Mungu. Bwana yetu ni sana. Lakini ukikuja uangalie kiti badala ya kiti iangalie na huku, inaangalia na huku, na wewe unaingia kwa nyumba ya Mungu, utasikia tu ukiwa comfortable. Bwana apewe sifa. Unaingia kwa nyumba ya Mungu, unaona kuna makaratasi iko chini, na unakaa tu unaanza kuomba, unasikia tu uko comfortable. We, nakwambia hakuna kitu iko hapo. Bwana ni roho. Lazima tuweke nyumba ya Mungu ikiwa safi. Lazima tufanye kazi ya Mungu sisi sote, tushirikiane sote. Bwana apewe sifa. Si hata maandiko inasema two are better than one. Bwana ni roho. Why Mungu alisema two are better than one? Alafu inaendelea kusema ya kwamba two cannot walk together unless they agree. So lazima tukubaliane that we are going to do the work of God, ya kwamba tutaeneza injili ya Bwana together. Na niliwaambia kwamba partnership is working together. Hallelujah. You must work with your pastor. Pastor must work with the fellow Christian, with the members of the church. We must work together tueneze injili ya Bwana. Bwana atukuzwe. So, sasa nilisoma just one point ambayo tulisema ya kwamba tukaongea habari ya Yesu na hata hiyo ndio nitaendelea nayo. Tuone vile Yesu huyo ambaye alituokoa wakati alikuwa dunia hii, Bwana ni roho, alisaidiana aje na wale alikuwa anahubiria na wale mitume wake. Bwana ni roho. Na tukaona ya kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu, lakini alikaribisha wengine waweze kushirikiana kwa Injili, waweze kusaidiana. Alikuwa na uwezo, hata Mungu ako na uwezo, lakini ametukaribisha, anasema sisi ni wafanyikazi pamoja na yeye, na hakuna heshima kubwa Mungu anaweza pea wanadamu kama hiyo. Bwana ni roho. Kuangalia kwamba unaweza fanya hii peke yako, lakini unaona ya kwamba sitaki kuwa na wivu, although niko na power, niko na uwezo, but I invite people, nakaribisha watu tufanye hii kazi na wao. Hiyo ni heshima kubwa sana Mungu ametuonyesha. Bwana ni roho. So naye Yesu akachukua ile mkono ulikuwa na Mungu, akainvite watu wamsaidie katika huduma. Angeweza kufanya kila kitu. Bwana atukuzwe. Angeweza kuombea watu. Tunaona ya kwamba wakati alikuwa anahubiri duniani, akifanya miujiza, akitenda miujiza, alikuwa anasema, "Enendeni mkajionyeshane kwa makuhani." Si wangejionyeshana kwao, lakini hakupenda hivyo. Alipenda kufanya kazi na kila mtu. Bwana apewe sifa. Na tukaona ya kwamba pointi ile tulisoma siku ya Sunday ya kwanza, tulisema ya kwamba point number one is to partner through giving. Hiyo ndio ilikuwa point yetu ya kwanza, na ndio tuliongea tu kidogo, alafu tukamaliza ibada. Bwana ni roho shu. Partnership through giving. Kuna watu nilisema hapa, kuna watu wamebarikiwa. Haleluya. Kuna watu wamepewa pesa. Sote hatutoshani. Uko na pesa, haleluya. Mwingine amepewa nguvu, haleluya. Mwingine amepewa uwezo, lakini for those who partner in the gospel ama in the kingdom of God through giving, hao watu huwa wanabarikiwa sana. Hakuna siku utasikia huyo mtu akisema ako na shida ya pesa. Bwana ni roho. Akisema ako na shida fulani, hawa ni watu ambao akikaa hivi aseme ya kwamba nitakula kitu fulani, na wacha nikuambie, huwa anaikula. Bwana ni roho. Nataka kuenda mahali fulani, nataka kuvaa nguo fulani. Unaona huyo mtu, hiyo vitu inajileta hivyo tu. Bwana Apewe sifa. Kwa sababu ako na uwezo, amebarikiwa financially. Why? Sio imsapoti peke yake, lakini ni yake na Mungu. Bwana wetu iwe sana, ni yake na Mungu. Na ni vizuri kuelewa kama umebarikiwa financially, elewa sio yako peke yako, ni yako na Mungu. Na ndio unaonaga ya kwamba huwa unasikia hata kukitajwa kujitolea, unakuanga wa kwanza kujitolea kwa sababu umebarikiwa. Tukasema tukaona ya kwamba Yesu wa mama watatu in the book of Luke chapter 8 from verse 1, tukaona three women walisimama na Kristo financially. Haleluya! Katika ministry ya Yesu, hawa wamama walisimama na yeye financially, hawakuwa na mambo mengine, na walikuwa wametolewa mapepo. Imagine, walikuwa watu wa dunia, lakini walipookoka wakatolewa mapepo, wakapewa kipawa cha kujitolea kusupport ministry ya Yesu financially. Bwana wetu ni sawa. Semeni amen. They supported Jesus through giving. Walipeana pesa zao, hawakuwa wanataka Yesu asumbuke kwa sababu ya pesa. Na tukiwa na watu kama hao katika nyumba la Bwana na katika ufalme wa Bwana, ya kwamba mchungaji hawezi kusumbuka na pesa kwa sababu ya Injili. Watu kama hao, na tunaomba Mwathani rogosho Mwathani akumio metagwo itugĩ. Ambia mwenzako itugĩ cia wĩra wa Ngai. Bwana apewe sifa. Kazi yao ni kusimama na kujitolea na kusupport. Bwana apewe sifa. Naomba mubarikiwe nyinyi wote katika jina la Yesu. Naomba muwe vikingi katika nyumba la Bwana. Naomba mubarikiwe na pesa. Bwana apewe sifa. Msupport kazi ya Bwana. Yaani mchungaji aache kusumbuka habari ya kueneza injili na pesa. Mubarikiwe mupate mingi katika jina la Yesu. That is my prayer in Jesus name. Hallelujah. Point number two. Partnership through sacrifice. Hallelujah. There are some people sacrifice themselves in the ministry of Jesus Christ. Hallelujah. So in the church, in the kingdom of God, we need people who can sacrifice, who can volunteer themselves because of this altar in Jesus' name. Hallelujah. Sio watu wa kusukumwa, sio watu wa kulipwa, but sacrifice yourself katika nyumba la Bwana. Mwathani arogocwo. In the book of Luke chapter 5, ingia nami Luka 5 mstari wake ni wa 11. Ha? Luke. In the book of Luke chapter 5 verse 11 inasema hivi: hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Bwana apewe sifa. Hawa ni watu walikuwa wanafanya kazi, akina Simon walikuwa wanafanya kazi ya kuvua samaki. Bwana atukuzwe. Biblia inasema ya kwamba waliviegesha vyombo vyao, then wakaasha vyote, waliacha vyote wakamfuata. Bwana atukuzwe. These are the people who sacrificed themselves in the ministry of Jesus Christ. Waliacha vyote wasapoti Kristo kueneza Injili. Haleluya! Sijui kana kwamba katika nyakati za mwisho makanisani, whether we can see watu ambao wanaweza kujitolea waashe vitu, Mwathani rogocwo, waashe vitu, waje wasaidiane na mchungaji kueneza injili ya Bwana. Hao watu walikuwa matajiri.
Bwana apewe sifa. Hawa watu walikuwa matajiri na ndio walifika mahali wakauliza Yesu, sisi ambaye tuliacha vyote tukakufuata tutalipwa na nini? Yesu aliwaambia namna gani? Mtabarikiwa na uhai. Bwana apewe sifa. Na uzima na mũkĩrĩrio maita igana rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Na ndio hesabu ya Mungu inakuanga rahisi. Amen. Wale watu huwa tunasema ya kwamba ubarikiwe mara ngapi? Mara 30, mara 60 na mara 100. Lakini Mungu akisema hiyo yote, kuna wale wanabarikiwa mara 100. Kama wachungaji wanabarikiwa 100%. Why? Because kuasha. Mwathani arogocwo. Nawe ukiacha vyote utaingia hiyo kikundi ya kubarikiwa mara 100. Mwathani arogocwo. Semeni amen. Si tunaona ya kwamba hawa watu walipokwisha kujiegesha Bwana wakaacha vyote wakamfuata. They left everything and followed Jesus. Mwathani arogocwo. Hawakutaka kujua kama watakula nini. Amen. Watakula nini? Watavaa nini? Wataoga aje? Hapana, but they left everything wakafuata. Mwathani arogocwo. Ushawaisikia kwa Biblia ati hao watu waliacha yote, walilala njaa? Bwana apewe sifa. Ushawaisikia? Ushawaisikia walienda uchi? Alafu ukiambiwa uache vyote ufuate Kristo, haleluya, ushirikiane kwa kueneza Injili, watu wengine wanaonaga ni kutumiwa vibaya. Hiyo ndio jina inatumika katika dunia hii. Mwathani arogocwo. Ati wachungaji wanatumia washirika vibaya. Hapana, hatuwatumii vibaya. Bwana apewe sifa. Hatuwatumii vibaya. Bwana ni arogocwo. Ni kuamua, watu wanaamua kusupport Injili katika jina la Yesu. Amen. Na huwa tunasupport kazi ya Bwana, na kile uko nacho hauwezi kusupport na kile hauna. Amen. Na ukisikia Mungu akisema support the work of God, Mungu anajua kuna kitu amekupatia. Hawezi sema ati ujitolee na anajua tu hauna. Hapana. Mungu anataka utoe kile amekupatia. Anataka usupport. Bwana yetu ndio sana. Amen. Tuseme jambo lingine. True partnership. It costs you something. Hallelujah. True partnership, a good partner in the work of God, it must cost you something. Bwana Jehova. Lazima usikie ya kwamba na hapo hiyo kitu nimetoa. Nilikuwa ninataka kutoa, nilikuwa sitaki kutoa. Because ni kitu ambaye ni costly. Bwana atukuzwe. Imagine Mungu akikwambia ya kwamba nataka utoe shamba yako. Bwana, unajua Mungu anaweza sema chochote. Si vitu ni yeye amekupatia. Si vitu ni vyake. Si amekupatia. Imagine uende nyumbani. Bwana atukuzwe. Ukienda nyumbani usikie Mungu amekwambia nataka hii TV kuanzia leo haitaonwa hapa. Bwana ni roho. Nataka uipeleke kanisani. Utasikia namna gani? Bwana ni roho. Ama uambie ya kwamba jitolee gari upeleke kanisani. Utasikia namna gani? Unaweza lala hiyo usiku. Bwana apewe sifa. Unajua kuna ka testimony tulikuwa tunapewa na bishop. Akatuambia kwamba wakati Mungu alimwambia atoe gari katika nyumba la Bwana, alituambia huo usiku hakulala. Bwana apewe sifa. Akikumbuka gari shuma. Bwana apewe sifa. Hata wewe unaweza lala, si unalala pande hii unasikia haulali vizuri, unaenda pande ingine unasikia haulali vizuri. Bwana atukuzwe. Amen. Lakini imagine Mungu amekwambia ujitolee TV, TV inakusumbua usiku mzima. Bwana ni roho. Wacha hiyo kitu kubwa. Akwambie jitolee 500. Hiyo 500 inakupatia shida. Hata usiku haulali, hauongei hata na watu kwa vile umeona umejitolea. Bwana ni roho.
So partnership ama a good and true partnership must, Bwana apewe sifa, lazima ikukosti kitu katika maisha yako. Bwana yetu apewe sifa. Lazima uache vyote, lazima useme ya kwamba hii kazi Mungu ni wewe umenibariki, but for 2 hours nitaenda katika nyumba yako, it will cost you something. Bwana apewe sifa. Nawe nakwambia ya kwamba wale watu huwa wanajitolea hivi, wanashirikiana, uangalie maisha yao, they are blessed in Jesus name. Mwathani arogocwo. Watu huwa wanabarikiwa, lakini sisi ndiye tunazuilia baraka zetu, na every day tunalia, Mungu tubariki, Mungu tuonekanie, Mungu tutembelee. Mwathani arogocwo. Mungu hana haja na hiyo yote na hana shida, lakini what about part yako unaicheza aje kwa Mungu katika ufalme wa Bwana? Bwana atukuzwe. So these people tunaona ya kwamba they left everything waende wasupport Kristo. Mahali popote Kristo alienda walikuwa hapo. Mwathani arogocwo. They supported the ministry. Sema amen. Point number 3. Partnership through service. Services ni kama vile nilikuwa ninasema hapa, kama vile dada yetu anakujaga hapa anaosha, that is a service. Amen. Ukiona ya kwamba nyumba ya Mungu iko na uchafu, ukiona ya kwamba unakuja hapa unajitolea, unakuja unalilia maua, unakuja unaangalia vile kumekaa, that service inafanya Mungu afungue milango maishani mwako, inafanya Mungu ashuke na akubariki. Bwana wetu pewe sifa. So inasema ya kwamba a partnership through service. Luke 10 verse 38. Naongea habari ya wamama wawili mahali pale. Luke 10 and verse 38. Naongea habari ya wamama wawili mahali pale. Naongea habari ya Mary na Martha. Bwana apewe sifa. Mary yani Martha. Inasema inaongea habari Yesu alitembea, ni wakati nani alikufa, anaitwa nani? Huyu alienda akafufuliwa na Kristo, anaitwa Lazaro. Bwana apewe sifa. Lakini tuko na Lazaro wawili katika Biblia, si ni kweli? So huyu Lazaro ambaye alikuwa amekufa na akawekwa mpaka kwa kaburi, na Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alienda huko alikuwa amekaa siku 4. Amen. So Yesu akiwa katika huduma yake akasema nitaenda kutembea kwa rafiki yangu, kwa maana Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, na ndio Yesu alifika kwa kaburi, and the Bible says Jesus wept. Kwa sababu ya nini? Ya rafiki yake, alililia rafiki yake. Bwana ni roho. So hapa inasema ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha alimkaribisha nyumbani kwake. Bwana apewe sifa. So kazi ya Martha ni kukaribisha. Haleluya. That is service. Hiyo ni service. Alimkaribisha, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Si unaona ya kwamba tuko na mtu hapa anaitwa Mariamu. Mariamu anakaa kwa miguu ya Yesu akisikiliza maneno yake, lakini tuko na mwingine anaitwa Martha. Kazi yake ako na spirit ama roho ya kukaribisha. Bwana ni roho. Semeni amen. So tunaona ya kwamba kazi ya Martha ilikuwa ni ya service. Bwana apewe sifa. Yaani mtu ambaye anaweza kaa hivi aseme ya kwamba kuanzia leo, Bwana atukuzwe, mchungaji hatakuwa akikunywa maji tupu. Mchungaji akimaliza kuhubiri atakunywa chai. Bwana ni roho.
That service, amen. That service is recognized in the kingdom of God. Bwana atukuzwe. Kuna watu kazi yao ni kushughulikia, wanajua mchungaji atakula nini, mchungaji atakunywa nini, mchungaji atavaa nini. Hiyo ni kazi ya watu wanaitwa Martha. Bwana apewe sifa. Lakini kuna wengine wanaitwa Mariamu. Amen. Na kuna kapointi nilishukua pale, inasema ya kwamba not everyone can preach but everyone can serve. Bwana apewe sifa. Sio wote wanaweza kuhubiri, sio wote wanaweza kusimama hapa kuongoza, sio wote wanaweza kusimama na kuomba. Bwana apewe sifa. But everyone can serve. Kila mtu anaweza kuwa for a certain service katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Na hiyo yote tukifanya inasaidia tu kueneza Injili, sio kitu kingine. Na niambia watu hapa siku ya sana, sio kutajirisha mchungaji, hapana, ni kusaidia kueneza. Bwana apewe sifa. Ni kusaidia kufanya nini? Kueneza Injili. Kuna watu hata ukiambia ya kwamba hata kuenda kumwambia mchungaji ni mubaya, anajua, haleluya, ya kwamba kazi yake ni Martha, ni service. Amen. Anajuaga kile mchungaji atakula. Bwana apewe sifa. Anatembea mpaka kwake. That people wako na hiyo roho ya Martha ya kukaribisha. Unajua kuna watu wengine hawana hiyo spirit ya kukaribisha. Na Biblia inasema tuwe wakaribishaji, tuwe watu wa kukaribishana. Mwathani aroho. Ndivyo maandiko inasema. Lakini kuna mtu hata akikuona kwa njia anakukaribisha. Mwathani aroho. Bwana apewe sifa. Yaani unapenda tu watu waingie kwako. Hata kama ni maji watakunywa, wakunywe. Mwathani aroho. Unajua mimi hupenda sana hiyo kitu. Mimi naipenda sana. Kuna siku moja mama yangu aliniambia ya kwamba hata nikiwa mdogo, kazi yangu ilikuwa ni kukaa kwa geti kukaribisha watu. Hiyo ndio aliniambia, hata sikuwa najua. Bwana apewe sifa. Unajua lazima uelewe hii kitu unasikiaga uko naye ilitoka wapi. Lazima uangalie. Sio aliniambia nilikuwa ninapenda sana kukaribisha watu. Amen. Na hiyo ni kitu ya muhimu sana. Ni vizuri kuwa na hiyo roho ya Martha ya kukaribisha. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Imagine, anahangaika kwa sababu ya utumishi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Sasa shida yao nao ni kuteta. Ambia mwenzako shida ya akina Martha ni kuteta. Bwana apewe sifa. Sasa unajua anaona kana kwamba ameashiriwa. Si alienda hivyo kwa Yesu. Mwana ni roho. Unajua unaweza kuwa na hiyo roho hapa, alafu ujitolee uanze kuteta na kusema ya kwamba hey, kwani ni mimi peke yangu najitolea? Kwani pasta huo siwaambie wengine na wao wajitolee? Kwanza nikijua wewe ni Martha, siwezi ambia watu. Bwana ni roho. Kama uko na hiyo roho, siwezi ambia watu. Kwa sababu huyu Martha alienda kwa Yesu akamwambia, akasema, kwani Yesu huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Haleluya. Sasa kwa nini huwa tunapenda kutoshana? Bwana ni roho. Ati vile unafanya uone mwingine akifanya hivyo unafanya, na ni wewe umeitwa ufanye hivyo, alafu unataka kuigiza mwingine, na yeye kuna vile ameitwa. Kwa maana maandiko inasema, Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu nyingi, lakini kinachotakiwa kitu moja tu. Mariamu amechagua. Bwana apewe sifa. Mariamu alichagua kukaa kwa miguu ya Yesu. Bwana apewe sifa. Alienda kuinama kwa Yesu nini? Kuabudu, Amen. Naye Martha ako wapi? Pale. Haleluya. Kwa hivyo kama uko hapa uko na roho ya Martha, tafadhali wacha kushinda ukisema usaidiwe. Mwambie mwenzako, toria mundu wewe Martha. Bwana toria mundu ucio kana ni Martha. Bwana apewe sifa. Hebu ulize wewe ni Martha ama ni Mariamu? Bwana wetu ni sana. Amekwambia aje? Amekwambia yeye ni nani? Amesema ni Martha. Okay, na mbona unataka kusaidiwa? Kwa maana Martha alienda kwa Yesu akasema, mbona kwani Yesu hauoni huyu Mariamu ndugu yangu, dada yangu? Bwana apewe sifa. Ameniacha. Nateseka peke yangu. Si akuje usimwambie akuje anisaidie. Wewe unaona Yesu akijibu hiyo? Alijibu hiyo kweli? Akamwambia wacha nimwambie, wacha niongee na yeye akuje. Bwana apewe sifa. Hapana, lakini Yesu alimwambia Mariamu amejichagulia kitu. So, wachana na wale wengine wamejichagulia kuomba. Mwathani roho. Wengine wamejichagulia kuosha kanisa. Wengine wamechagua kupanga viti. Wengine wamechagua kuongoza ibada, kuhubiri. Haleluya. Lakini wewe Martha, Mwathani roho. Lazima hiyo huduma yako ibarikiwe katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na Martha hawakuwaki wengi. Amen. Hawakuwaki wengi. Na wakikosa kujiangalia vizuri ndio wanaharibiwa na watu. Mwathani roho. Wanaambiwa ati wachungaji wanakutumia. Ukiona mtu amepatwa na mtu mwingine akaambiwa, wewe huonaje vile unatumiwa vibaya na mchungaji? Leo ndio ni Martha. Bwana apewe sifa. Anastahili kuamka. Anastahili kuamka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hey! Bwana asifiwe Martha. Okay, Bwana asifiwe Mariamu. Yaani mko wapi? Mko kwa Mariamu ama mko kwa Martha? Yeah? Yote mbili. Mko kwa yote mbili. Oe, Mungu awasaidie. Mungu awasaidie katika jina la Yesu. Kila mtu ajue ya kwamba nimeitwa kushirikiana hii injili pande gani. Bwana apewe sifa. Niko pande gani? So point number 4. Partnership in difficult times. Hallelujah. Kuna wakati huwa unafika wa ugumu. Wa ugumu. Wakati ministry inapitia ugumu, kuna watu wanahitajika kushirikiana. Bwana ni roho. Paulo akamwambia Timotheo, shirikiana nami katika shida zote kama askari mwema. Haleluya. As a soldier, shirikiana pamoja nami. Kwa maana kuna wakati ministry inaingia kwa shida. Kuna wakati mchungaji anaingia kwa hukumu. Wakati kama huo anahitaji partners wakati wa hukumu. Bwana ni roho. Bwana apewe sifa. Si unaona ile mambo saa hii tunapitia? Amen. We are in a difficult time. So we need people. Hallelujah. Wanaweza kushirikiana. Bwana apewe sifa. Luke chapter 23. Luke chapter 23 and verse 26. Bwana apewe sifa. Luke, in the book of Luke chapter 23 verse 26. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simon Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mwathani arogocwo. Si mnakumbuka wakati Yesu alibebeshwa msalaba akienda kusulubishwa, si alikuwa anaenda akipigwa, akianguka? But Simon of Cyrene, hallelujah, in that difficult time ya Yesu, Simon alikuja kusaidia Yesu msalaba. Bwana apewe sifa. So in the ministry, in the church, we need watu ambao wanaitwa Simon of Cyrene.
Bwana apewe sifa. Watu ambao wanaweza kutusaidia wakati wa hukumu. Mwathani arogocwo. Amen. Si tunaona yako alikuja akamsaidia na mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumuomboleza. Tunaona kuna watu walikuja kuomboleza Yesu wakati walikuwa kwa wakati wa hukumu. Na kila mtu mahali hapa inafikaka wakati wa hukumu wako, na ule wakati ndio unataka mtu. Nasikiaga mtu akisema ya kwamba anataka mabega ya kulilia ama kifua ya kulilia, si ni kweli? Kwa sababu amefika wakati wa hukumu, naye mchungaji na ministry huwa inafika wakati kama huo. Bwana apewe sifa. Tunahitaji watu kama Simon wa kutusaidia hii msalaba. Ambia mwenzako kusaidia hii msalaba. Bwana apewe sifa. Amen. Kapointi nilishukua hapo kanasema hivi, the real partner don't disappear in a hard times. Bwana ni roho. The real partners, watu ambao wanakuanga na mchungaji, they do not disappear wakati wa ugumu. Bwana apewe sifa. Lakini ukiona mtu anaondoka wakati wa ugumu, wakati wa shida, wakati ministry inapitia ugumu, that is not a true partner. Bwana apewe sifa. That is not a true partner. Partner ambaye ni mzuri ni ambaye anaona ya kwamba ministry kuna mahali imefika, kanisa kuna mahali imefika. Katika hii ugumu sitaashiria mchungaji. Mwathani roho. Nitasimama na yeye, nitamsupport, nitamuombea. Haleluya. Tunataka watu kama hao katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. So real and a good and true partner don't disappear in a hard time. Haleluya. Angalia mtu yeyote amesimama na mtumishi wa Bwana wakati wa ugumu, mchungaji akiinuliwa, hata yeye atainuliwa pamoja na yeye. Mwathani roho. Kwa maana Mungu huwa anapitishia watu katika magumu, katika mambo watakao kusaidia katika hiyo ugumu, hata kana kwamba ni kwako kwa nyumba. Mwathani roho. Hata kama ni kwa biashara yako imefika kiwango ya ugumu, kukuja mtu wa kusupport tu akuchukue tu kidogo, ukiinuliwa huyo mtu Mungu hawezi kumwacha nyuma, mtainuliwa pamoja katika jina la Yesu. Bwana wetu pewe sifa. So Simon alisaidia Yesu msalaba. Yesu alikuwa katika hali ngumu, na kuna wamama pale walikuwa wanaomboleza. Bwana atukuzwe. Ukiona mama ambaye haombi, ambaye halilii kanisa, ambaye halilii mchungaji, ako na shida fulani. Bwana apewe sifa. Kwa maana wamama ndio walikuwa wanalia. Biblia inasema ya kwamba wamama walikuwa wanajipiga kifua, wanaomboleza. Bwana atukuzwe. Mpaka Yesu akawaangalia, akawahurumia, akawaambia, Bwana ni roho, msinililie mimi, bali lilieni nafsi zenu. Ni kuona vile walilia kwa sababu ya kuona Yesu mambo ile anapitia. Bwana ni roho. Lakini kuna mwingine anaweza ona mchungaji ile mambo anapitia aseme ah, Bwana ni roho. Wacha tuone mahali atatokelezea. Wale wanaongeaga hivyo, angalia maisha yao. Lakini wale wanakwama na mchungaji, uangalie mahali watakuwa. Bwana apewe sifa. Uangalie mahali watakuwa, watainuliwa katika jina la Yesu. Mwathani roho. So wakati unaona kuna ugumu, huo sio wakati wa kuondoka. Bwana apewe sifa. Huo sio wakati wa kuenda, huo ndio wakati wa kushikilia kanisa la Bwana. Injili inafanya nini? Injili inaendelea. Halafu hatutaishi katika hiyo ugumu, tutaingia katika raha yetu na Mungu atatuingiza katika raha. Mwathani roho. So it is good to partner in a difficult times. Tuwe na watu kama Simon wa kusaidia kazi ya Bwana.
Katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Kuna wengine wameitwa kusupport ama kushirikiana with their own resources. Bwana apewe sifa. With their own resources. Because watu wanabarikiwa, Mwathani roho. Kuna watu wako na resources nyingi sana, hawana shida na kitu yote. But kuna watu wameitwa hivyo, watoe resources zao. Mtu kama moja anaitwa nani? Anaitwa Joseph Arimathea. The Bible says he used his position and wealth to honor Jesus. Joseph Arimathea, wakati Kristo aliuawa pale msalabani, akatolewa akawekwa mahali si pazuri. Joseph Arimathea alienda akaomba mwili wake Yesu aende auweke mahali pazuri. He honored Jesus with his wealth, hata kana kwamba alikuwa amekufa. Bwana apewe sifa. So in the house of God, in the ministry, we need people like Joseph Arimathea who can use the resource, the wealth, kwa sababu ya huduma katika jina la Yesu. Bwana ni roho. Naomba Mungu awabariki na vitu nyingi sana katika maisha yenu. Bwana ni roho. Mubarikiwe na vitu nyingi sana, ndio ikifika wakati wa kusapoti huduma na your resources, hatutang'eng'ana. Bwana ni roho. Ambia mwenzako hatutang'eng'ana. Amen. Ambia mwenzako kuna Joseph Arimathea atainuliwa katika madhabahu hii katika jina la Yesu, ili akaweze kutoa resources zake, atoe utajiri wake, au atoe aibu katika madhabahu ya Bwana. Joseph Arimathea ni watu wa kuondoa aibu katika nyumba ya Bwana, ni watu wa kuondoa aibu kwa mchungaji. Haleluya! Tunataka Joseph Arimathea waondoe aibu katika nyumba ya Bwana. Amen. Yaani wageni wakiingia hapa wanaweza sema ya kwamba kuna kitu inaleta aibu katika hiyo nyumba ya Bwana, lakini hawana namna. Bwana apewe sifa. But Joseph Arimathea akiwa hapo anasema nyumba ya Mungu haitakaa hivi. Bwana ni roho. Hiyo aibu nitaondoa in Jesus name. Bwana apewe sifa. Wakati unanunua mkeka katika nyumba ya Bwana unaondoa aibu. Wakati unanunua microphone unaondoa aibu. Wakati unanunua speaker unaondoa aibu katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Wakati unanunua kiti unaondoa aibu. Chochote unafanya katika nyumba ya Bwana. Bwana atukuzwe. Amen. Je, tutakuwa na Joseph Arimathea hapa katika jina la Yesu? Naomba kuinuke Joseph Arimathea katika hii madhabahu. Naomba kuinuke Simon katika hii madhabahu katika jina la Yesu. Bwana wetu uinuliwe sana. Mwathani arogocwo. Mumebarikiwa. Haleluya. Si mtainuka. Mimi nawafundisha tu habari ya kushirikiana katika kueneza Injili. Bwana apewe sifa. Mimi siwezi peke yangu, wewe huwezi peke yako. Amen. Ndio maandiko inasema ya kwamba mwenye anafundishwa ashirikiane. Eh? Inaitwa kwa namna gani? Tuseme, nasema aje na Kikuyu? Bwana apewe sifa. Yaani ashirikiane na mwalimu mkufunzi. Inaitwa hivi. Bwana apewe sifa. Yaani wewe ambaye unafundishwa na mwenye kukufundisha, yaani vitu vyako mshirikiane. Bwana atukuzwe. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Mwathani arogocwo. Ya, hata niseme na Kikuyu ndio mshike vizuri. Ati we ũrarutwo rĩ, Mwathani arogocwo. Haingiani vile nataka kusema. Bwana apewe sifa. Gayanaga ya nimeshika hiyo maandiko. Gayanaga indo ciaku na mũndũ ũrĩa ũrakũruta kiugo kĩa Ngai. Bwana apewe sifa. Na mũndũ ũrakũruta kiugo kĩa kĩ? Kĩa Ngai. So hiyo ni maandiko. Na hiyo ukifanya hivyo, Bwana apewe sifa. Wale watu wanashikaka hiyo sana.
Ni wale wako na hiyo roho tumesoma hapo mbele inaitwa ya Martha. Mwathani arogocwo. Bwana atukuzwe. Si Mungu awabariki. Si Mungu awatende mema. Katika jina la Yesu. Are we going to partner in the kingdom of God? Are we going to partner in the gospel of God? Yaani fanya kitu katika nyumba la Bwana. Fanya kitu katika ufalme wa Bwana. Ushirikiane na mtumishi wa Bwana, tueneze injili iende mbele. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba tusifanye neno la Mungu litukanwe ama lidharauliwe na huko nje. Bwana wetu pewe sifa. Sijui kama mliona mchungaji mmoja, I think na huku Western, mchungaji mmoja ako na kanisa, wanasomea kanisa ambaye haina mabati, yaani iko na mabati na ni mzee na imetoboka, na nyumba ni ya matope, na hiyo ni kanisa. Bwana apewe sifa. Hata ile vitu wanakalia huko, yaani kanisa imejaa umasikini, na pasta pia ni mgonjwa, ako na stroke. Bwana apewe sifa. So hata hawana namna, lakini wacha nikuambie, amen. Mungu aliinua tu Joseph Arimathea aende aondoe aibu katika hiyo kanisa. Bwana apewe sifa. Nilienda nikaangalia na kweli kumebaki Joseph Arimathea, wanaweza kusupport, wanaweza ondoa aibu katika nyumba ya Bwana. Huyo mtu alienda tu huyo akajifanya ati anataka kusaidiwa, lakini wale watu na wao, hata ukiangalia wale washirika mpaka unawahurumia, mpaka pasta mwenyewe hata koti hakuwa naye. Bwana atukuzwe. Lakini Mungu wakati ukafika, Joseph Arimathea akainuliwa na Bwana, akatumwa mpaka huko, alienda akatoa pesa inunuliwe mabati ya kanisa. Bwana atukuzwe. Akachukua pasta akampeleka kwa botiki, akamnunulia suti, akambeba na gari yake. Pasta akafurahia. Haleluya! Joseph Arimathea, mahali popote walipo, wainuke waondoe aibu katika nyumba la Bwana. Haleluya, sema amen. Amen. Wacha kuangalia nyumba ya Bwana ati unasikia vizuri, you are very comfortable, haina mabati, haina viti, alafu uko pale. But I want to declare today, katika hii madhabahu, Bwana ainue Joseph Arimathea, Bwana ainue akina Martha, Bwana ainue akina Mariamu katika hii nyumba ya Bwana. Bwana ainue akina Simon watakaotusaidia wakati wa shida, wakati wa magumu, katika jina la Bwana. Bwana wetu inuliwe sana. Amen. Can we pray just a minute in Jesus' name? Hallelujah. Tusimame tu na miguu yetu mbele zake Bwana. We can pray and declare na tuitishe watu kama hawa, people who can partner with us. Kuna watu wameitwa waondoe aibu katika nyumba ya Bwana, lakini wanangojea wale wengine. Kuna watu wameitwa washikilie mchungaji katika service ya mambo ya nyumbani, lakini wanataka kusaidiwa katika jina la Yesu. But today tunaomba Bwana katika jina la Yesu, na Bwana atatenda mambo makubwa. Inua mkono wako mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana katika jina la Kristo Yesu. Ambia Bwana katika hiyo watu wanne ambaye tumesoma, kuna Mariamu, kuna Martha na kuna Simon na kuna Joseph Arimathea. Ambia Bwana, tunaomba wainuke, tunaomba washipuke katika hii madhabahu, tunaomba watumwe. Enda mbele za Bwana, omba, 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 omba. Inaweza kuwa wewe sio Martha, inaweza kuwa wewe sio Joseph Arimathea, lakini ukiomba kuna Joseph Arimathea atatumwa na Bwana katika madhabahu haya na kuondoa kila aibu mahali hapa, na jina la Bwana litatukuzwa na neno la Bwana halitadharauliwa. Baba, kwa jina la Yesu tunakuomba siku ya leo, we are ready, my Father, to partner in the gospel. Kwa jina lako Mfalme, ninakuomba wale umeita katika madhabahu haya wawe Martha, wawe Mariamu, wawe Simona, wawe Josepha Arimathea, ninaomba, ninawafungua, ninawaitisha watume Bwana, watume Bwana katika jina lako, watume Jehova katika jina la Yesu.
Barikiwa, tunaomba kuinuliwa. Inua Joseph Arimathea, inua Simon mahali hapa, inua Marias mahali hapa, katika jina lako Bwana. Inua Maria Musa mahali hapa Jehova, siku ya leo mtakatifu, kwa jina lako Jehova, inua mitume, watu ambao watakaoacha vyote kwa ajili ya kueneza injili mahali hapa, katika jina lako Bwana. Saidia watu wako, neemesha watu wako kwa jina lako Mfalme. Baba, tuinue katika jina la Yesu. Hatuwezi bila wewe Bwana, tunakuhitaji siku ya leo katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Lord, we worship your name. We glorify you, Lord. My Father, my God. In our hard time, O Jehovah, tunaomba Bwana wa mbinguni ututumanie Bwana katika jina la Yesu. Inua mkono wako mmoja. Ninasikia ndani yangu kuna watu wameshika lile neno na kuna watu watachukua hatua kwa jina la Kristo Yesu. Kuna watu ninasikia kwamba roho ya Martha imeshuka ndani yao. Kuanzia siku ya leo roho ya Martha itafanya kazi. Kuna wengine watachukua roho ya Bwana atashuka ndani yao, watakuwa kama Joseph Arimathea kuondoa aibu katika nyumba la Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa sababu ya hiyo neno lako tumelisikia siku ya leo. Katika hii mambo yote Mfalme, kushirikiana katika huduma, naomba Bwana ukaweze kuinua watu ambao watakaoacha vyote kwa ajili ya kushirikiana na kazi yako na mtumishi wako Bwana. Naomba ukainue Marinas mahali hapa siku ya leo Bwana, hata akina Mariamu waweze kuinuliwa mahali hapa. Naomba Simon wainuliwe na Joseph Arimathea wainuliwe Bwana Jehova mtakatifu wa mbinguni, na tunaomba uwatume katika hii madhabahu kuanzia siku ya leo Jehova, nyumba yako haitakuwa na aibu katika jina la Yesu. Wakati wa hukumu, wakati wa shida, utainua kina Simons katika jina la Kristo Yesu. Kwa sababu ya huduma hii, ninakuomba kuanzia leo, mambo yale yote kanisa linapitia, Baba uliye mtakatifu, tunaomba Bwana Roho wa Mungu ashuke kwa watu hawa Jehova, katika jina la Yesu. Tunakuinua Mwokozi wetu, naombea watu wako Bwana, uwabariki, uwabariki Bwana, uwainue Jehova, wale umeita wakati wa hukumu, wale umeita kushirikiana hii kazi. Baba, ninawaombea kila mmoja, naombea kazi ya mikono yake, naombea hiyo biashara Baba, ukawainue kwa jina la Kristo. Na ninaomba Roho Mtakatifu jitokeze kwa hao watu wako, ili waweze kuelewa wameitwa wafanye nini katika nyumba lako na kwa ufalme wako. I declare more grace katika maisha yao, wafanikiwe, wainuliwe Bwana, na ukaweze kuwaondolea kila magonjwa na kila shida na umasikini wote katika jina la Yesu. Wapiganie kila vita, uwainue kiwango ya juu katika jina la Kristo Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Si Mungu awabariki. Si Mungu awatende mema. Si Mungu awainue. Si Mungu awazidikishie neema. Bwana atukuzwe. Si Mungu awafanikishe kwa kila jambo. Eh? Si mtasimama. Si kila